Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, mawaziri wetu, makatibu, officers wetu wa ngao kuanzia Regional Commissioner kuteremka chini kwa County Commissioner, Deputy County Commissioners, Assistant County Commissioners, Chiefs and Assistant Chiefs, and for the first time in the history of the administration, village elders. God is good and all the time. Your Excellency, I want to thank you for this meeting. First, as your principal assistant, and secondly, as a member of this great family called Ngao. Mimi maisha yangu na damu yangu iko kwa hii watu, sababu ile kidogo mimi najua nilijifundisha kwa hii kazi. And Your Excellency, the way it has been said here by the RC, by Professor Kindiki, it is true. This is a great thing that the President of the Republic of Kenya is able to get time to sit and talk to his grassroots army. Rais, nataka nikupongeze sana sana sana, na nikuhisi ukipata nafasi, vile PS Raymond Omollo amesema, this family wanaongea sana, hii maneno sasa iko kila pahali, so there will be a lot of pressure from the other regions. So Your Excellency, ukipata nafasi in the other seven regions, when you travel around the country, you could create time and also talk to them. The President is a vision carrier of this administration. And as you represent government in your sublocations and locations, you are also the ear and the eye of His Excellency the President. So when he gets time to talk to you, the implication is that he has found this matter to be very important. Ameona aongee na nyinyi direct so that we don't lose the importance and the gravity of the matter in the communication chain. So Rais anakuja kuongea na nyinyi directly. This matter is very important, and as our vision carrier atakuja kueleza nyinyi na ningetaka muichukue maanani sana. Your Excellency, this team, I want to assure you, is a great team. This team will never let you down. And any time you have a matter that you consider very important for your administration and for this country, and you call this team and assign them to do it, they will implement it expeditiously and to the letter. And President Moi used to do it, is true. When one time we had a challenge with the environment, he created a certain cadre, a guy called DO Environment, just to deal with the environment because he wanted the efficiency of the administration to address that particular matter. Secondly, Your Excellency, ndio nikualike, nichukue nafasi hii kupongeza hao machiefs, assistant chiefs na wazee ya mitaa kwa kazi nzuri sana mumefanya hapa, mumefanya Nairobi kupigana na mihadarati na pombe ya kuua watu. Nataka niseme pongezi. From the bottom of my heart, I want to say thank you because your work is being seen, is being felt. Lakini nataka muendelee kutia, msiregee, tukazane naye mpaka ikuwe sawa. Your Excellency, the way they have said it is true. With the enactment of the 2010 Constitution, the enforcement capacity that was available to these officers was withdrawn. And that is where the rain began to beat us in matters security. Your Excellency, these chiefs and assistant chiefs wameumizwa na wakora wakipambana na pombe. Our maofficers, their capacity to restore and ensure their security is greatly inhibited by lack of the enforcement capacity. Your Excellency, the way you have directed Professor Kindiki, my younger brother, hasten. Let us, without delay, restore the capacity for enforcement to these officers, and specifically the administration police, because they are the ones who have been trained with them and understand them and their operation.
And Your Excellency, once that capacity is restored, I can speak with authority that crime reduction will go by 70%. Because these chiefs and assistant chiefs and the village elders deal with prevention of crime as opposed to apprehension of offenders. Na watasaidika sana. Nikimalizia mimi niseme elders, pongezi kwa kazi nzuri mnafanya. Na because Professor Kindiki ameniambia tukingoja rais pale, hiyo maneno yenu iko public participation. Ndio maoni inaulizwa, maoni ya kila mtu ni gani, kama mtafutiwe kitu ama hapana. As part of that public participation, Rigathi Gachagua, Deputy President, supports 100% ya kwamba elders wetu watafutiwe stipend kidogo. Hawa wazee, rais, wamejitolea miaka mingi sana na wanafanya kazi ya kujitolea, na pia wako na familia, wako na mambo yao. Kwa hivyo hiyo, rais, ikipita itakuwa ni kitu ya maana sana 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 sana. Again, finally, I saw an assistant chief here speak. I am so amazed by the quality of the assistant chiefs that we have today. Ile Kiingereza ameongea hapa, mimi mwenyewe niko na matatizo. Your Excellency, I support 100%, and I discussed with my brother here, Professor Kindiki, about career progression. Chiefs and assistant chiefs who are graduates, let them proceed to be assistant county commissioners. And let them proceed all the way to regional commissioner, because it is possible. And I was very happy. I listened to the assistant chief explaining government programs, affordable housing, labor migration. I was very happy. So I want to encourage you to go back to school. Mwende msome wale mutasoma. Chairman ya machifu nimemsikiza pia. Na wewe ukiretire nimeona atakuwa mwanasiasa kama sisi. Nimekusikiza vizuri. So tusome vizuri na tukifika hapo nafikiri itakuwa sawa. Watu wazee ya mtaani mtamshikilia rais pale mashinani. Na vile rais hao wamesema, hawa ndio wenye kusema hii Nairobi. Na hawa ndio serikali. Na ndio Mzee Kibaki alisema hakuna pahali mtaenda. Na ndio rais wetu anapata muda kuketi na nyinyi. Si ni heshima kubwa sana? Kwa hivyo ile assignment mtapewa leo, mtatekeleza. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya amekuja kuketi na nyinyi, ni kumaanisha ya kwamba hili jambo la mazingira ni ya maana sana kwake na kwa serikali yetu. Msiniangushe. Mutafanya vile mnatakana. Before I call the president, on a lighter note, I'm very happy to see Chief Mutwini. Nitakutafuta, niko na shida hapo, iko mtu amevamia plot yangu, unisaidie. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya chiefs. Kwa hivyo ndio nimwalike rais, si ndio? It is my honor and privilege nimwalike rais. So niseme officers, chiefs, assistant chiefs, village elders up. Stand still, Mr. President. Mfunge mguu mpaka rais afungue nyinyi.